Ah, nimejifunza kwa maumivu niliyopata, nimejifunza kuwa makini na binadamu. RIP ndugu zangu wote mliokufa, dunia mlioizoea siyo ile mlioiacha. Watu wengi wanauana tena bila huruma, na tumepotelewa na vipenzi vyetu wengi kwa huu ujinga wa kuuana. Mimi ni kama panya ninayekosi kuishi na binadamu wenye roho ya paka.
Nikaishi wapi?
Nikaishi wapi mimi?
Nikaishi wapi?
Nikaishi wapi? Unaanzaje kumuua binadamu mwenzako wakati nyumbani unaishi na binadamu? Ni sawa na kukataa wali wakati unaipenda pilau.
Utu wa mtu, utu.
Ah, unapataje ujasiri wa kumuua mchumba wako? Unapataje ujasiri wa kumuua ndugu yako? Kisa mali. Unapoteza utu, unaamua kumuua ndugu yako asiye na hatia. Unapoteza ndugu, unazipata mali, unakosa kuzitumia, unakufa, unaziacha. Uchungu wa mwana aujuaye mzazi, na uchungu aliyekufa aujuaye ni aliyefiwa. Rafiki yako kauawa tena bila hatia, halafu uambiwe eti ni mpango wa Mungu. Mtoto kumuua mama ili apate mali, jambazi kuiba mali na kuua watu, kumchoma moto binadamu mwenzao, na hiyo ni mipango ya Mungu pia. Ah.
Utu wa mtu, utu. Utu wa mtu, utu.
Utu ni utu na ubaya ni ubaya. Hata ukiwa mweupe lakini ukawa na mambo meusi, hauna tofauti yoyote na mtu mweusi mwenye mambo meusi. Naitwa Rash Tanzania,